Mwana mazingira mmoja kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ambaye anajivunia kupanda miti zaidi ya 15,000 tangu azaliwe. Mwanamazingira huyo mwenye umri wa miaka 40 amehakikisha kuwa anapanda mti kila siku ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Pelipeli hutumia karatasi na vifaa vilivyotumika kupanda miche za miti. Naye mwanahabari wetu Oscar Kakayo Masega alimtembelea mwanamazingira huyo. Tazama.
Kaunti ya Pokot Magharibi ni kaunti ya ukame. Hii ni kutokana na kiangazi ambacho hushuhudiwa katika eneo hili. Leo hii nimesimama kwenye kijiji cha Kilimanjaro, eneo la Chemochoi. Katika eneo hili, mazingira na mandhari ya eneo hili yameweza kubadilishwa. Hii ni kutokana na juhudi za mwanamazingira Benson Pelipeli Yosee ambaye ameweza kupanda miche na miti mingi.
Kuna mwaka 40 times 365 unapata kwamba miti 15 tulianza kufunga kuanzia 2022 kufunga na siku yangu tuko mbele sasa. Kuanzia 2021 tulianza nursery hapa within Kapenguria ward kumobilize watu waweze wapande miti. Tumeanza kupeana miti over 30,000, hiyo ni plus. Tumeanza kufanya ile recycle reuse zaidi ya miti tree nursery 100,000.
Bwana Pelipeli amekuwa mtu mwenye ubunifu ambapo yeye hutumia vifaa ama makaratasi ambayo yalitumika kama vile karatasi za mikate, majani, simiti na hata pamba za watoto.
So we encourage watu waweze kutumia hii waste product, tufuatilie mpaka mwisho wa hii kitu tunanunua, kama ya mkate, kama hii ya maji, tusitupe. Tuko na shortage ya miti ya kienyeji katika dunia yote. Tuhakikishe watu waweze waweke tree nursery, waweze wapande miti, waweze kujua maana ya miti, tuweze kuwa na hewa safi na tukatae kukata miti.
Upanzi wa miti ni suala ambalo linafaa kukumbatiwa na kila mmoja nchini. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kijiji hiki cha Kilimanjaro, eneo la Chemochoi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.